Kidogo wakati waendelea kububujika katika matengenezo ya Roho Mtakatifu, tuzungumze kidogo kuhusu baraka za uzao, ili twende sana tuseme baraka za uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alishanifundisha vitu. Mungu alishanifundisha vitu. Huku naandika baraka za uzao. Mungu alishanifundisha vitu. Mungu alishanifundisha vitu kuhusu imani. Cha kwanza, Mungu alinifundisha kwamba nizingatie sana mawazo yangu ninapokuwa katika ibada. Ninapokuwa katika ibada nizingatie sana mawazo yangu. Lakini ni vyema sana kama nikijifunza kulifanyia kazi kila wazo ndani yangu. Nikishindwa kulifanyia kazi kila wazo ndani yangu, basi nizingatie sana mawazo yangu yale ninapokuwa mbele za Bwana katika ibada. Fundisho ambalo Mungu amenifundisha. Hata siku moja, hata siku moja huwezi kuwa mtu wa rohoni, huwezi kuwa mtu wa rohoni kama hauyatendei kazi mawazo yako. Ili ujijue kwamba una mawazo ya namna gani. Hauwezi. Unakuwa mtu wa mwili tu, hata kama una ratiba nyingi, una kawaida za kuomba, unakuwa mtu wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana kuna vita sana katika mawazo. Jambo la pili ambalo Mungu amenifundisha niheshimu sana neno la Kristo. Mahusiano yangu mimi na Kristo ipo katika kile ambacho yeye amesema. Iwe nimesoma mwenyewe au nimesomewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie tupate kuelewa. Nieleweshe mimi na hawa watu. Nakuomba Roho Mtakatifu, nitumie ambavyo umepanga unitumie leo, nitumike mezani kwako leo. Sema, sema nami, sema kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili yangu, kwa sababu bado tunakuhitaji sana. Unaweza ukasoma Biblia yako mahali fulani usielewe nini ambacho neno la Mungu linasema au Mungu anasema na wewe. Kuna vitu viwili. Unaweza ukafunika kwa sababu haujaelewa, ukatafuta mahali pengine. Ukifunika kwa sababu haujaelewa ukatafuta mahali pengine, si kwamba pale hapana maana, bali hapana maana kwako kwa sababu ya kule kutokuelewa. Umenielewa vizuri?
Lakini unaweza ukasoma mahali fulani usielewe, ukarudi ukaombea mahali pale, ukamwambia Mungu akufunulie kilichofichwa pale. Sababu mafundisho katika imani wasema Biblia imefichwa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alifichwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa, ili asijue. Haleluya kwa Bwana Yesu. Asijue manono na mema yote ya Mungu. Kwa kuwa wewe sio uzao wa shetani, unaweza ukamwomba Roho Mtakatifu na akakufunulia kile na ukapata maana halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni nini basi? Kama unaweza ukaomba, ukasoma neno usielewe na ukaomba na Mungu akakufunulia. Kadhalika unaweza ukasikia neno kutoka kwa mtoto wako wa darasa la pili, akasoma, anajifunza kusoma, akasoma mstari, akaunganisha KKK zile, akapata mstari, akaumaliza mstari mmoja wa Biblia, na wewe ukauombea na Mungu akasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaliombea lile neno uliolisikia kwa mtoto wako, na Mungu akasema na wewe mambo makubwa ambayo hujawahi kuyasikia kwa askofu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii nini inahitaji hekima ya kiroho. Inahitaji watu walioamua kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Inahitaji watu walioamua kufanyaje? Kumtafuta Mungu. Watu wasioamua kumtafuta Mungu hawajishughulishi na hayo neno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Jambo la tatu. Oh. Oh. Haleluya. Umeandika nini? Baraka za uzao. Hapa tunapozungumzia nimesema tuweke baraka za uzao ili twende mbali kidogo, maana kuna aina mbili za uzao. Amen. Kuna uzao wa mwili na uzao wa roho. Kwa hiyo tunapozungumzia baraka za uzao, tunaweza tukazungumzia uzao, baraka za uzao wa roho au baraka za uzao wa mwili. Wote ni uzao. Injili ya Yohana, Yesu akamwambia jamaa fulani katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6 kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aliyezaliwa kwa roho na aliyezaliwa kwa mwili. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya mwili. Amen. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Kama kuna maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, kuna baraka za kiroho na baraka za mwili. Amen. Kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Uzao wa mwili unatokana na wazazi, baba na mama. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa mwili unatokana na wazazi, baba na mama. Kwenye Biblia unaitwa uzao wa mwili, unaitwa uzao wa viuno au uzao wa tumbo. Uzao wa viuno utasoma katika Mwanzo 15:4, Mwanzo 15:4. Nataka nitembee tembee kidogo kwa haraka ili tukasimame mbele hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa mwili unaitwa uzao wa viuno. Tangu mwanzo huo upo uzao wa viuno, unapatikana katika Mwanzo 15:4.
Likisema, likinena, huyu hata kurithi bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi.
Atakayetoka katika viuno vyako. Hapo Mungu anamwambia Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamwambia Ibrahimu katika Wafalme wa Kwanza 8:19, Mungu anamwambia Daudi. Amen. Atakayetoka kwenye uzao wa viuno vyako ndio atakaye nijengea nyumba. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia uzao wa baba, anazungumzia uzao wa viuno. Na ndio maana wa baba wanapotakiwa kuomba, nimesema ni Mwanzo ngapi? 15 na Wafalme wa Kwanza 8:19. Haya, andika wewe ambayo tulikuwa tumekuacha kidogo. Amen. Huu ni uzao wa nini? Uzao wa mwili au uzao wa viuno. Kwa hiyo kwa wababa, maeneo maalum, eneo muhimu la kuombea kwa kuhusu watoto wake ni viuno vyake. Amen. Ni viuno vyake. Akitaka kuomba kwa ajili ya mtoto wake, akiwa mtu wa rohoni sana, atashikilia viuno vyake, kwa sababu ndipo alipotoka mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa mwili upande wa mama tumesema ni uzao wa nini? Uzao wa nini? Tumbo. Amen. Uzao wa tumbo. Zaburi ya 127 3 mpaka 5. Zaburi 127 3 mpaka 5 mstari.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama
Wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
ni thawabu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kama mishale mkononi mwa shujaa,
Kama mishale mkononi mwa shujaa,
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo.
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo.
Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hey. Mungu akikubariki, akikupa neema ya kuwa na uzao, zaa. Bwana Yesu asifiwe. Zaa. Japokuwa sasa hivi dunia inatisha sana na watu wametishwa sana na watu wametishika. Wametishika kuhusu uzao. Lakini Mungu tunayemwamini kwenye imani yetu anasema uzao wa tumbo ni thawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama mishale katika podo. Nilikuwa nawaambia siku moja watu fulani, podo ni kamkoba kakubebea mishale kwa mwindaji. Mishale ni ile mikuki inayotoka kama risasi na kumuua mnyama, na kuna upinde ule mti wenye kamba. Sasa mishale inakaa kwenye mkoba wa ngozi, anaubeba mgongoni. Wapiganaji, watu wa vita au wawindaji, wanabeba mgongoni hivi kibegi kirefu cha ngozi, alafu kinajaa mishale. Upinde wake kwa mkono wa kushoto, kazi yake ni hivi: akiweka mkono hapa, anachomoa mshale, anaweka kwenye upinde, anarusha, mtu ameanguka.
Anaweka wakiwa vitani, yaani ni hapa ni hapa, mtu ameanguka, hapa ni hapa, mtu ameanguka, mishale. Kwa hiyo nguvu, ujasiri wa mpiga mishale unategemea na wingi wa mishale yake. Akiwa na mitatu ana nguvu. Haleluya. Akiwa na miwili huyo hawezi vita, hata kama ana nguvu za vita hawezi vita, kwa sababu mishale yake ndiyo nguvu zake. Anasema kama mishale katika podo. Bwana Yesu ape sifa. Ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Amen. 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 Kama mishale katika podo ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Anasema mtu mwenye watoto wa ujanani, watoto wengi, hata aona aibu adui atakapomjia mlangoni. Adui yoyote akija kwa mtu mwenye watoto, mwenye mishale, adui ajiandae. Mtu akiwa na mishale, akija adui janga amezua nyumba, adui janga amekuja amezua nyumba yake, mtu mwenye mishale atapiga simu kwa mishale wa Dodoma, mtoto wake wa kwanza, nyumba imezuka. Kwa hiyo tumelala kwa mjumbe wa nyumba 10. Mmeshampata fundi, tupate fundi, tuna hela. Hebu mtafute fundi haraka alafu niambie. Waambie na wenzangu, sawa. Anapiga kwa mshale wa Arusha, mtoto wake wa pili. Nyumba imezuka. Hey, kwanza analia, analia. Sema sasa usilie bwana, unanimalizia vocha. Sasa sisi wenzako huku hatujalala tangu jana, alafu wewe unalia. Kwa hiyo mmefanyaje? Tumehifadhiwa kwa mjumbe wa nyumba 10. Fundi ameshapatikana. Hata ndugu yako wa Dodoma amesema tutafute fundi alafu mtaongea. Sawa sawa. Anapiga Arusha, anapiga Marekani, anapiga, anapiga. Hata aona aibu kwa ule upepo ulioizua nyumba yake, kwa sababu ana mishale mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mishale mingine itakuwa haina sumu. Hadi sasa mimi mama mambo yangu magumu, sasa yani baba haina sumu hiyo, haiui, lakini kuna mishale ina sumu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sio kila unapopiga simu kwa mtoto wako anakutimizia mahitaji. Kuna kipindi unamkuta naye amebanwa. Lakini je, ungekuwa na huyo mmoja? Ndio Roho wa Mungu anasema kama mishale. Bwana Yesu apewe sifa. Katika podo. Podo la nani? Podo la nani? Kama mishale. Soma mama. Kama mishale.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Mwa shujaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo alivyo wana wa ujanani. Ukipata neema ya kuachia mishale, achia. Amen. Achia, hautaona aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Watakusema tu wakati kuna amani. Watasema na mishale yote hiyo mingi, umebeba mishale yote unayo uoga nawe. Mishale yote hiyo. Unaona wenzako tunakula vizuri, unashindwa hata kula, mishale yote hiyo. Mishale yote watakucheka wakati wa amani, wakati wa vita watakutafuta. Tunaomba mshale. Tunaomba mwanao. Mwanangu wa nini? Hatusindikize. Ule mshale ule wakati mnakula nyama mnaniambia mnashindwa hata kula nyama. Ndio mnataka niwaazime. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anajua kwamba kuna baraka katika uzao. Amen. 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 Ukiona uzao wako unasumbuliwa ni vita, omba. Sio kawaida. Amen. Wanajua, shetani anajua anachofanya. Anajua.
Anakotaka kupeleka. Ukiona uzao usifurahi. Shetani anajua anapotaka uende. Na ukiona kabla hujaacha kunyonyesha umepata mwingine, shukuru, usiumie. Kwa wale wenye ndoa, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mshukuru Mungu. Usianze kumkasirikia mume wako. Sasa nao umezidi. Usianze kumlaumu mke wako. Yaani ujilindi kabisa. Ajilinde, ulimpeleka mgambo wewe. Haleluya. Ajilindeje? Kwa nini usijilinde wewe? Haleluya. Mungu hawezi akamleta mtu alafu akuachie wewe akulemee. Kila mtu Mungu anamleta kwa makusudi yake. Bwana Yesu ape sifa. Lazima tujue kwamba sisi ni wa Mungu. Amen. Sisi ni wa Mungu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Amen. Kuna vitu vingine vya dunia tuviache duniani kama umeamua kuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wanafundisha ndio, lakini nani atakayejibia China leo? China ndio ina watu wengi duniani. Uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nchi zilizochukua ile elimu ya kuacha kutokuzaa wakawa wachache. Na China ambayo wanazaa 20, 30, China wapi wanaenda kuomba msaada kwingine? Hao walio wachache wanaenda kuomba msaada kwa wengi China. China sasa hivi watu wote wanaelekezea China kuomba misaada China. Lakini China ndio wao hawajui mambo hayo. China wao wanatoa mishale, wanatoa mishale, wanatoa mishale, wanatoa mishale. Na ndio watu wengi duniani na ndio wanaoshika. Sasa hivi China mpaka matombo wa China wapo. Na bado China hawajaisha. Wapo wanaotengeneza saa wapo, wanaotengeneza chupa za chai wapo, wanaotengeneza vikombe wapo, wanaotengeneza viatu wapo, wanaotengeneza soksi wapo, wanaochonga vile vijiti vya kuchokonolea meno wapo. China wapo kila wajuzi na mafundi, na waliokuja kutafuta pesa za huku kupeleka kule, waliokuwa Afrika, Ulaya, Asia wapo, waliokuwa Tanzania wapo, waliokuwa Morogoro wapo, wapo. Na mpaka sasa hivi China, mwaka jana Mchina amekutwa anauza madafu da, wapo mpaka senti ya mwisho wapo, wanapeleka kwao, wapo. Alafu nyie mnaenda mnaandika, na nyie mmefundishwa mkiwa wachache ndio mtatajirika. Tajirikeni sasa, watu wenyewe 10. Kabla ya kiwanda cha kuzalisha mabetri hakijatosheleza wafanyakazi, mshaisha. Nani ataenda kwenye kiwanda cha nguo? Haleluya. Kama mishale mikononi mwa shujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mishale mikononi mwa shujaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Uzao wa tumbo ni thawabu. Amen. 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 Kuna fikra nyingine tukishamwamini Yesu zatakiwa zitakaswe. Amen. Zitakaswe. Zitakaswe. Kuna vitu vingine tumevikuta duniani hivi vimezaliwa kwa mwili, sio vya uzao wa mwili. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sio vya uzao wa mwili. Sisi tukishakuwa wa kiroho lazima tujue kwamba mambo yanayotuhusu sisi ni yale mambo ya rohoni. Ili tuishi katika mambo ya rohoni lazima tumwamini Mungu wetu. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tumjue Mungu wetu. Lazima tumheshimu Mungu wetu. Lazima tumsikilize Mungu wetu. Lazima tumtii. Ndiyo asili yetu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Rohoni, watu wa rohoni hawana ule uchawi huku. Sijui huku wengine wanaweka huku vijiti. Mtu wa rohoni una kijiti. Wachawi. Wachawi.
Uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchawi. Nguvu gani? Ututoke hapa utuambie leo, ikiwa una uwezo wa kukaa kushiriki ibada na kupokea ujauzito, ila ukiweka kibanzi haupokei, uje utuambie nguvu gani inayozuia usipokee ujauzito tena kama sio uchawi. Iko kijiti kinafikaje na umbali huu kinafikaje kule kikazuie kama sio uchawi? Eh? Haleluya, watu wazima wanaanza kunielewa. Kinafikaje kutoka huku kikazuie kule ili mtoto asipatikane kama sio uchawi? Unabebelea uchawi, unabebelea uchawi na kabiblia, uchawi na kabiblia. Mimi kutumia njia takatifu za Kikristo siwezi. Kwa nini Mungu alikuita wewe Mkristo? Muulize. Ndio hivyo, tendea kazi imani yako, tendea kazi. Sio kila kitu mpaka utafuniwe. Panua mdomo, ndio umetafuniwa, umepewa kijiti. Kwa sababu wewe ni mtu wa kupanua kinywa tu. Hujakaa uombe, mwambie sasa Mungu nimeokoka. Hivyo vitu ni kazi sana, hata kijiti ni kazi nacho. Tusimtanie Yesu wetu. Tunataka wokovu gani? Amen. Tunataka wokovu gani? Haleluya. Tunataka wokovu gani? Halafu humu humu. Humu humu. Humu humu. Humu humu. Ndio watu wengi wanapenda kutumika humu humu. Kuna mwingine anaogopa kwa sababu alipompata huyu watatu, alipoenda kanisani, kuna mama fulani amemwita Doto. Doto. Hey, huyu si Doto kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa umeenda na huyu wakamwita Doto, wakimfananisha na huyu wanakutania pacha nje. Bwana Yesu apewe sifa. Unaogopa usiitwe jina lingine, umeshaitwa Mama Doto. Usije ukaitwa Mama Kashinde. Sijui watatu wanaitwa Kashinde. Hey, mama fulani kwa kweli bwana jitahidi ni kama maboga. Mkristo Mkristo Mkristo, Kristo, wewe Mkristo unatazamia kwenda mbinguni. Chunga mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Chunga mdomo. Chunga, chunga, chunga. Yaani chunga ukiokoka, chunga mdomo, chunga, chunga, chunga. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna wokovu wa holela. Hakuna wokovu wa holela. Nikwambie. Kuna wokovu wa holela. Wa ovyo ovyo tu ili mradi huu, hakuna hivyo. Tunazungumzia baraka. Baraka ni za uzao. Amen. Ukiwa uzao wa mwili utabarikiwa katika, na ukiwa uzao wa roho utabarikiwa katika roho. Hauwezi kupata baraka ambazo sio uzao wenu. Taji Mohamed yule ameacha magofu. Nenda kajiandikishe pale kwamba ni mrithi wa zile mali za Taji Mohamed. Uone watoto wa Taji watakufanya nini. Sio kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Zingatia hii, nakwambia sio kwenu. Utapokea pale ambapo una asili yenu. Una asili yenu utapokea pale. Sisi tukishamwamini Yesu na kubatizwa kwa maji mengi, sisi ni uzao wa Roho. Linda asili yako, watakatifu wa Bwana Yesu. Linda asili yako. Linda. Tafuta ukutwe pale ambapo umezaliwa nyumbani kwenu. Tafuta pale kwa mienendo yako na tabia zako na maneno yako na mawazo yako. Tafuta kukaa pale kwenu. Jitahidi ufanane na tabia za baba yako.
Jitahidi ujitambulishe kwa baba yako. Zingatia, zingatia. Mkristo ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni gani asiyeomba? Mtu wa rohoni gani asiyeomba? Mtu wa rohoni gani asiyekabidhi mambo yake kwa Bwana Yesu? Mtu wa rohoni gani? Nyie watu, mtu wa rohoni gani? Unaamka asubuhi mpaka jioni hauombi. Mtu wa rohoni gani? Na dunia hii inatufundisha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia inatufundisha. Ukiwa dereva wa bajaji utakuta kuna mtu huko swala ngapi, swala tano, anaendesha kidogo, anasimama mahali, anapiga dua, wanachomoka kabisa, wanaenda mahali, wanasujudu, wanaomba. Wewe unaangalia angalia macho, unaendelea tu. Atakaye kwambia achia ukafanye ibada nani? Haleluya kwa Bwana Yesu. Kila mahali watu wanaomba. Ukienda Mwanzo Mgumu kule, hata saa hizi ukienda Mwanzo Mgumu, nenda kakae pale kwenye daraja jipya, nenda katazame mtoni, utakuta watu wako juu ya mawe, wameshashusha ndizi zao, wameshusha miwa, wameshusha viazi vile viroba, wengine wameuza, wengine bado wanasubiri wateja. Wanamwambia mwenzake niangalie kwamba niangalizie mwisho 24,000. Sawa? Anaenda. Yaani yuko tayari hataki uze 27,000, achukue 3,000. Ampe 24,000 yake aliyotaka. Anamwambia hiki nauza, wanakimbilia mtoni kule. Unakuta saa hizi mtu ameacha maparachichi, wako mtoni. Wako mtoni. Mchana wapo. Wapo. Hao watu Mungu amewaweka ili sisi tujifunze. Huyo mtu wa rohoni wa namna gani? Unakaa kwenye bajaji, umepanda kwenye bajaji, unakaa tu kama nazi imedondoka kutoka mtini. Pa! Anakuja mtu akiwa anapanda, anasoma dua, kata. Usituki kesho unapanda tena. Hata jana hajakufundisha kwamba kumbe kuna watu wa rohoni. Mtu wa rohoni, mtu wa rohoni gani? Una meza, una ofisi, unafanya biashara sokoni, unafungua asubuhi, unafungua tu. Anakuja mwingine anafungua, anasoma dua na ubani anachoma mbele yako. Kesho unafungua tena vile vile. Atakaye kwambia ishi kwa ibada, ishi maisha ya ibada, wewe atakaye kwambia wewe nani? Wewe. Mnalima shambani, unaona mtu kuna saa mwenzako anaachia, anaenda kivulini. Unamuona kabisa anaachia, anaenda kivulini, anaabudu, anasujudu, anarudi, ndo anaendelea. We umo tu kwenye mangugu. Hey, hey, we mtu wa rohoni, roho gani? Labda roho ya nyama hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini roho wa Kristo, mtu aliye katika roho ya Kristo anaishi katika roho watakatifu wa Mungu. Maisha ya lakini wanaosali maeneo ya kazi hawapo, wanaosali katikati ya kazi hawapo, wanaomkumbuka Mungu wao wakiwa kazini hawapo, waliotengeneza maisha yao kuwa maisha ya ibada hawapo. Alafu ni watu wa rohoni. Roho gani? Roho gani? Unatakiwa utengeneze kabisa iwe sehemu ya maisha yako, ibada zako iwe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unavyowaona wale unavyowaona sehemu za maisha yao, wanafunga maduka wanaenda ibadani, wanaacha wanaenda, wanasimamisha vyombo vyao vya usafiri, wanafanya ibada, hawaachi ibada ipite. Sasa nyinyi, huo mwito ambao Mungu amekuita, huo mwito sisi ametupa Mungu, anakaa ndani yetu. Popote utakapoanza ibada, Mungu yupo. Sio mpaka tuangalie upande huu mpaka upime. Kuna ibada nyingine bila kulenga mahali fulani hazifanyiki, lakini sisi kokote unakogeukia, hata ukilala chali, ukilala kifudifudi, Mungu anafanya nini? Anasikia. Kwa nini uombe? Ibada nyingine ikiwa umepanda kwenye basi au kwenye bajaji inaelekea huku na huku, sio kwa kuipelekea maombi, sio uelekeo, sio kibla. Itabidi usubiri mpaka ushuke ili uelekee wapi? Kibla. Kwa hiyo kuna muda utulie, mazingira ya kuruhusu. Mungu wetu yuko upande wote, hana pande moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Huku yupo, huku yupo, kule yupo, kule yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kote yupo. Utakakoelekezea uso wako unakutana naye. Ametupa mazingira rahisi kabisa ili tufanye ibada. Kwa nini wewe? Kwa nini? Watu wanajidanganya. Oh, najua sisi kwa sababu sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, ibada zinakuwa ngumu. Wale kwa sababu wanamwabudu Mungu wa uongo ndio maana rahisi rahisi. Acha uongo. Huo ni utapeli huo. Ni uhuni huo. Wewe ibada hiyo unampelekea nani? Unampelekea nani? Ibada hiyo unapeleka nyumbani kwako? Ibada yako unaenda kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nani? Sasa Yesu yupi? Yesu yupi aliyekuwa dhaifu mpaka asipokee ibada yake kutoka kwako? Azuiliwe na nani? Na kibwengo gani wa kuzuia ibada yake? Yesu, ibada ni haki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndo anastahili kupewa haki ya kuabudiwa. Nani atakayezuia haki ya Yesu? Umepata wapi hilo fundisho? Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona haki ya Yesu inazuiliwa, ujue wewe ndio umezuiwa wajibu wako. Usiwajibike kwa Yesu, uwajibike kwa hao wanaokumiliki. Ujue una shida ndani yako, una ufalme unawajibikia. Huo ufalme hautaki uwajibike, kwa sababu ibada ni kutimiza wajibu kwa Mungu wako. Kwa hiyo kuna ufalme hautaki utimize wajibu wako kwa Mungu mwingine ambaye ni Yesu, unataka uendelee huko. Na ndio maana nikitaka kuomba siwezi. Achana na huyo bwana mgeni, utaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo unatakiwa uamue kabisa kwamba mimi katika maisha yangu ratiba yangu ni hii, msimamo wangu ni huu, katika wokovu wangu mimi naanza leo, maisha yangu ni haya. Unajua kuna watu hawajaanza wokovu, eh? Kuna watu hawajaanza wokovu hapa, bado wanausikia sikia kwa mbali. Sababu huo wokovu sio kuwa moyoni mwako, ndani yako. Utautumia wapi? Na utasemaje umeanza? Lini? Mpaka ulete moyoni mwako, utumie kwenye maisha yako, ndio umeanza. Kila kitu lazima. Yesu akasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana ikiwa hamfanyi mapenzi yangu? Asiyefanya mapenzi yake sio mali yake, na kwake sio Bwana. Amesema ukitaka niwe Bwana ufanye mapenzi yangu. Mfumo ndio huo. Mahali popote ukitaka uwe mahali hapo pawe juu yako, pawe na nguvu, pawe na jina lako litajwe, fanya mapenzi yake. Rejea ufanye mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Jumapili niliwaambia kuna watu tunaenda nao na kuna watu wameamua kurudi nyuma katika roho kwa mioyo yao. Wale walioamua kudharau maelekezo ya madhabahu hii tunaposimama hapa, walioamua kudharau kuanza maisha yao wamerudi nyuma, hata kama tunao, kwa sababu Biblia inasema, neno la Mungu inasema katika Matendo ya Mitume, na Stefano amesema Wamisri, Waisraeli walirudi nyuma kwa mioyo yao, sio kwa miili yao. Kwa mioyo walikuwa wanaenda Kanaani, lakini kwa miili walirudi nyuma. Wale wote walioanza kwa mapenzi yao, kwa kujiona wamekuwa, kwa kujiona wajuaji, kwa kujihakikishia kwamba hakuna cha ziada kwenye madhabahu hii au kwenye madhabahu yoyote ambayo wanaabudu, wakaamua kuanza maisha yao, wamerudi nyuma. Kwa hiyo kuna vipindi vya baraka hawatavipata kwenye maisha yao. Kuna vipindi vya utukufu wa Mungu hawataviona, kwa sababu wao hawaendi na hilo wingu. Wamerudi nyuma kwa mioyo yao, wamerudi nyuma. Wasioshika mafundisho ya imani wanaofundishwa na baba yao wa kiroho wamerudi nyuma. Wasiotii maagizo ya imani ya baba yao wa kiroho wamerudi nyuma, wamerudi nyuma.
Wasioenenda na mwelekeo wa baba yao wa kiroho wamerudi nyuma. Wamerudi nyuma. Wanaobeza na kudhihaki maagizo ya baba yao wamerudi nyuma. Wanaojiona hawahitaji tena kusikiliza kwa baba yao wa kiroho wamerudi nyuma. Wamerudi nyuma. Na wasitegemee, mimi siwaahidi kiunafiki, wasitegemee kupata baraka ambazo Mungu atambariki baba yao. Wasitegemee. Nisiwadanganye. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anataka tujifunze, aje tutafute, tufungue Biblia. Kurasa gamanda mpaka gamanda. Tuone kwamba usiwe wa mtu wa uzao huo alafu upate hizo baraka. Anaambia mchungaji hapa muongo. Na shetani anapenda watu wasijue yanawapasa kufanya ili waangamie, wasiwe na maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa, ili wasijue, wasiwe na maarifa. Maarifa, mmojawapo ya maarifa katika mwito wako ni huo, ni hayo, ni hayo. Na usije kuwa na mababa wengi, usije kuwa na mababa wa kiroho, mababa wa kiroho wengi. Una baba wa kiroho hapa, una baba wa kiroho Dar es Salaam, una baba wa kiroho Arusha, utapigwa wewe. Lakini dunia inaweza kufundisha kwamba hey, huyu akilala atakuombea yule yule. Acha, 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 acha. Kwa sababu wao baba zako, kila mtu ana nafasi yake ya kwenda mbele za Mungu wake kwa wakati wake na kwa maombi yake juu yako. Hata kama wataenda kwa Mungu mmoja, vitagongana kulingana na misimamo yao na mitazamo yao juu yako. Huyu ataona ni heri jambo hili ulipate, huyu ataona ukilipata litakuzuru. Wote wanaenda kwa Mungu huyo, hata kama wanaenda kwa Mungu mmoja. Kwa kuwa una wawili, utapeleka kesi hizi, hoja hizi mbili kwa kesi moja, wewe ndio utapata hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Baki, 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 baki. Uzao wa mwili unarithi baraka za mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Uzao wa mwili unarithi baraka za mwili. Imeandikwa katika Mithali 19:14. Uzao wa mwili unarithi katika mwili.
Nyumba ni mali ya urithi apatao mtu kwa babaye. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye,
Kwa baba yake. Yule baba yake wa kiuno yule.
bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa uzao wa mwili unarithi kwa baba yake. Unarithi nyumba, unarithi mali, unarithi chochote kile. Bwana Yesu apewe sifa. Unarithi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Na hapo kwenye urithi, ukishakuwa mtu wa uzao wa roho, unatakiwa uombe, ukatae haki yako ya urithi ya kiroho ya baba yako wa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa haki yako ya urithi wa kiroho wa baba yako wa mwili, ukawa na nguvu ukazuia haki yako ya urithi wa kiroho wa baba yako wa roho ambaye ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wanasemaje? Ni hivi. Kaini baada ya kumuua ndugu yake Habili, Kaini alipopata mtoto wa kwanza akamwita Henoko, na ule mji ukawa ni mji wa Henoko. Kwa akaupa mji jina la mtoto wake Kaini. Mnamjua Kaini ndo aliyemuua Habili. Bwana Yesu apewe sifa. Henoko akazaa Mwanzo sura 4 anzia mstari wa 17, hapo ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 23, ila tuanzie 17.
Lakini Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko.
Kaini akamjua mkewe, akapata mimba, akamzaa Henoko.
Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye.
Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Naam.
Henoko akamzaa Iradi,
Henoko akamzaa Iradi. Wanaendelea.
Iradi akamzaa Mehuyaeli,
Iradi akamzaa Mehuyaeli.
Mehuyaeli akamzaa Methushaeli,
Mehuyaeli akamzaa Methushaeli.
Methushaeli akamzaa Lameki.
Methushaeli akamzaa Lameki.
Lameki akajitwalia
Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka Henoko mpaka Lameki ni vizazi vingapi? Wahesabu hapo. Vizazi vingapi? Anya na nyie si mna Biblia? Methushaeli, Henoko,
Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki.
1, 2, 3, 4. Bwana Yesu apewe sifa. Lameki huyo hakumuona Henoko, hakumuona Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Sidhani hata kama hata Henoko amemwona. Hakumuona Kaini kabisa kwa mazingira hayo. Lameki anasemaje? Tusome Lameki.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki akaitwalia wake wawili.
Jina la wa kwanza ni Ada, jina la wa pili ni Sila.
Jina la kwanza ni Ada. Jina la pili ni Sila.
Niendelee.
Na
Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama.
Ada akamzaa Yabali. Na
Na jina la nduguye aliitwa Yubali. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
ndiyo.
Sila naye akamzaa Tubalkaini,
Tubalkaini.
mfua kila chombo cha kukatia na shaba na cha chuma, na umbu lake Tubalkaini alikuwa Naama.
Ndiyo.
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini,
Anasema sikilizeni. Lameki huyo. Hayo maneno atakiwa aseme nani? Hebu mama soma kwanza, alafu tusikilize. Lameki.
Lameki, kama Kaini akilipiwa kisasi na mara saba.
Anza juu kidogo hapo, sikilizeni.
Sikilizeni, sikilizeni wake zangu, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kumtia jeraha,
Ndiyo. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha.
ni kwa jeraha,
Haya, Lameki amemuua nani? Bwana Yesu apewe sifa.
kijana kwa kunichubua.
Kijana kwa kunichubua. Lameki huyo anasema,
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba,
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7,
hakika Lameki atalipiwa mara saba na saba, mara 77.
mara 77. Bwana Yesu apewe sifa. Anawaambia wake zake, anawaambia wake zake, anaita familia yake Lameki, kizazi cha 4. Anasema sisi asili yetu, sisi urithi wetu sio watu wanyonge. Mnasikia? Mtu asiwatanie. Sisi sio watu wanyonge. Sisi babu yetu wa kwanza, babu yetu aliua ndugu yake kabisa wa damu, alimuuzi, alimuua. Sisi ndio hivyo hivyo. Sisi hakuna mtu aliyelegea, hakuna mtu mjinga mjinga. Na mimi mnavyoniona hivi ndio komesha kabisa.
Standing. Mimi huyo Kaini, huyo Kaini, huyo babu wa baba yangu huyo Kaini huyo. Huyo akasomee kuua. Mr. Mina Karisi baraka za roho upande wa ufalme wa giza. Amerithi baraka za roho upande wa adui. Adui akamrithisha ile roho, akajikuta anajisema alivyo, alichorithi, anajisema hali yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Baraka za mwili ni vitu, tumesoma ni nyumba, mali. Amen. Baraka za roho, baraka za roho zinaegemea kwenye kawaida. Kawaida, sema kawaida. Sema kawaida. Kawaida. Urithi wa mwili ni vitu vinavyoonekana. Urithi wa kiroho ndani ya mtu unatembelea, unasimamia, unaanzia kwenye kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kawaida. Kawaida nazungumzia nini? Nazungumzia ile mitazamo na misimamo na mienendo na desturi za kwenu. Haleluya. Za kwenu. Na ndio maana ukienda kuna siku moja nilikuwa nimetoka huko naenda Mwanzo Mgumu mwezi wa 8 hivi, hiyo miezi ya mwisho mwisho ya kumaliza shule, watoto wanarudi kutoka shule. Sisahau hiyo kitu. Wengi wengi wanapita. Mmoja akasema mwezi wa 8, wa 9 mitihani, shule bye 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 bye. Nimalize nikabebe matenga mie sana. Nimalize shule yao nikabebe matenga mie. Anachekelea, anaingia kwenda kubeba matenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kawaida ya nini? Ya kwao. Hawezi kusema mimi nimalize niende form 1. Hiyo ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hawezi kusema nimalize si niende wapi? Sasa nimalize nikachunge. Nimalize. Wale wanasema nimalize nikabebe matenga. Na ndio maana kuna kitu nikasema kumbe shetani yuko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko nyuma. Watoto wanapomaliza elimu ya msingi ya darasa la 7, unaweza ukamfanyia sherehe, lakini ile sherehe inaweza ikawa ikafungua mlango kwa adui kumkatisha maono yake mbele. Sasa watu wengi wana siku hizi kumepungua, sijui uchumi sijui, lakini miaka nyuma huko watu wale jamii ya kucheza ngoma midundiko wale, unakuta wanaandaa mdundiko siku ya kumaliza mtoto shuleni, wanamfuata shuleni. Pole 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 pole, umepambana miaka 7, alafu akarudia tena miaka 4, labda mumkate kichwa. Haendi. Yaani arudi tena tabuni ambako mmempongeza juzi tu mwezi wa 10, akae wa 9, wa 11, wa kwanza avae tena aende Suma. Sasa mimi siendi we. Siendi. Nyie mnataka mkanitese tena, alafu 2026, 2030, miaka 4 baadaye mje mnipongeze, alafu mnanipeleka wenyewe. Siendi. Nanipeleka nikateseke, nikimaliza mnakuja kunipongeza.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna watu katika zile sherehe wanawaharibu watoto wao. Kwa sababu watu wanapoenda kuwasherehekea watoto wao, wanaenda kwa ufahamu ule ule waliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kawaida ile ile waliokuwa nayo, wao hawajui kilichokuwa katika elimu, hawajui. Hawajui kawaida. Urithi wa roho unaanzia kwenye kawaida. Haleluya. Haleluya. Unamwajibisha mtu mpaka unatoa mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yako wa mwili ana urithi mara mbili. Ana urithi wa kiroho, ana urithi wa mwili. Haleluya kwa Bwana Yesu. Baba yako wa mwili ana urithi mara mbili. Isaka alipata urithi mara mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Isaka alipata urithi mara ngapi? Mara mbili. Mwanzo 25, Mwanzo 25:5. Isaka alipata urithi wa mwili. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 25:5, 5, 25. Anasemaje?
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Haleluya. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo, ng'ombe vote akampa nani? Isaka. Haleluya. Lakini hivi alivyomrithisha Isaka sio baraka za rohoni ambazo Mungu alimwahidi Isaka. Mwanzo 22, 22 hatutasoma mama. 22:15, 17, malaika akatoka mbinguni akasema na Ibrahimu, akasema, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nimekubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kubariki nimekubariki, na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Alibarikiwa rohoni. Haleluya kwa Bwana Yesu. Alibarikiwa rohoni Isaka, akaambiwa utamiliki milango ya adui zao. Anambia, oh, kuna neno hapa kwani nilitafute. Pamoja na hilo lakini kuna neno lingine nazungumzia uzao wa rohoni wa Isaka zaidi kuliko hapo. Mwanzo 20. Tumesoma Mwanzo ngapi hapo? 25. Turudi Mwanzo 21. 21. 21:12.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya
Yake wa viunoni alipokea vya rohoni na alipokea vya mwili. Haleluya. Alipokea vya rohoni, alipokea na vya mwilini. Isaka. Na ili Isaka iwe safi, ili Isaka awe safi, ili Isaka awe bora, ili Isaka asidhurike na vile vya rohoni. Unaenda kusoma Mwanzo 11, Mungu anamtenga Ibrahimu na baba yake Tera ambaye alikuwa ni kuhani huko kwao. Ibrahimu alikotokea naye kabla ya kubarikiwa na kutakaswa, alitokea kwenye uzao wa makuhani wa mizimu. Ili Isaka asije kurithi baraka za mizimu, Mungu anamtoa Ibrahimu, anamtenga na baraka Ibrahimu na baraka za Tera kwa kumwandaa Isaka. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wakati Isaka anapokea baraka mara mbili za rohoni na za mwilini kutoka Ibrahimu, hakukuwa na madhara kwa sababu Mungu alishamtenga Ibrahimu kutoka kwa ni Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Utaona Mungu anamtoa Ibrahimu kwa Tera. Tera hakuwa mcha Mungu kutokana na wazazi wake huko walikuwa ni makuhani, walikuwa ni wazee wa mila. Ili Isaka awe safi.
Na Mungu na Ibrahimu akaja akampa Isaka vyote vya mwilini vyote, akampa mali zote na akampa na baraka zote za rohoni. Mungu akambariki Isaka kupitia baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Urithi wa roho kutoka kwa baba yako wa mwili. Usizuie urithi wa roho kutoka kwa baba yako wa roho, Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Vita ya baraka za roho natoka katika asili ya baba yako wa mwili ndio vinavyozuia usikae, usione, usinufaike katika baraka za roho zilizo katika Kristo Yesu. Unajikuta umeokoka, yani kwa moyo wako umeokoka, kwa moyo wako umebatizwa, kwa imani yako kabisa umeamua kukataa dunia, lakini hizo ibada zinakuwa ngumu, kusoma neno inakuwa ngumu. Alafu katika kuangua kwake anakuona umekuja umevaa sura yako, unamzuia asione. Anasema kuna kajukuu ka mtoto wangu watatu kananizuia hapa nikiwa kwenye ibada. Kumbe wewe bado unaonekana unatia fujo, unatia fujo kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ikiwa hizo kazi hizo zinazofanyika huko zina mahusiano na wewe kupitia uzao, zinaweza zikakudai. Haleluya. Zinaweza zikafanyaje? Zikakudai. Huwezi kuzipangia, huwezi kuupangia uganga, huwezi kuipangia mizimu, huwezi kuwapangia hao waliowatesa babu zako kwamba mnidai au msinidai. Bwana Yesu apewe sifa. Ila unachotakiwa wewe kuelekeza, kuamua kwamba hata wakija kukudai wasiwe na uhalali juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kujitengeneza, kujiweka katika nafasi ambayo hata wakiamka wakudai wasiwe na uhalali juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nishabatizwa. Inakuwaje sasa? Haya mambo haya siwafundishwe wasiobatizwa. Haya mambo haya siwafundishwe wasiokoka. Haleluya. Hao watu wapo na wanadai. Hizo roho zipo na zinadai, ila zinakosa vibali kwa wale waliokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo dawa ni wewe, sio kwamba unaweza ukawapangia mimi msinidai. Dawa ni wewe kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo ni kuchagua kwamba wewe urithi wapi. Unaelewa? Lazima uchague kwamba wewe unarithi wapi. Ukichagua lazima uishi kwa kadri ya ulivyochagua. Kama umechagua kurithi kwa Kristo, lazima uwe wa Kristo. Wagalatia 3. Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia 3, 3, 3, Wagalatia 3. Nimekasahau kama mstari kidogo. Asante. 29. Wewe uzao wa nani? Uzao utakaochagua kwamba utambulike kwamba wewe ni uzao wa nani? Uzao wa mizimu ya babu yako. Na kuanzia leo lazima uishi maisha ya mtu aliyechagua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna uzao wasiorogwa kwa sababu wamebarikiwa katika hali ya kutokulogwa. Kuna uzao wasioshindwa. Kuna uzao, kuna uzao, kuna uzao, kuna uzao, kuna uzao. Kwa sababu wamechagua. Kwa sababu ndio baraka zinazonena kwao. Asema Wakristo Ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi ambazo Mungu amemwahidi Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo ni uzao. Kila uzao una urithi wake. Kila uzao una taratibu zake. Kila uzao una mila zake. Kila uzao una desturi zake. Haleluya. Kila uzao una majina yao. Huwezi ukaenda Matombo ukakuta kuna mtu anaitwa sijui nani. Ukimsikia mgeni, sio yani mtu wa huko, mgeni. Yaani lazima uulize huyu kajaje huko. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ana historia ndefu, historia yake ndefu. Ukisikia kuna mtu anaitwa Swai yuko Matombo, uliza vizuri. Utaambiwa huyu kuna babu yake alikuja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna babu yake alikuja. Huyo babu yake ndio utaelekezwa vizuri. Alikuwa mwalimu. Aliacha baba yake huyu hapa. Na huyo baba yake huyo ndo akaacha huyu. Ila mwalimu Swai hajaacha Swai Matombo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Leo usiende kusema mchungaji kaniambia umeacha Swai huko. Nimetolea mfano. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna watu hawapatikani mahali fulani. Nataka ndio kitu namaanisha. Amen. Kuna watu hawapatikani mahali fulani. Sio asili yao, sio kwao, sio ardhi yao. Na mila za huko sio mila zao. Na desturi za huko sio desturi zao. Na kawaida za huko sio kawaida zao. Kadhalika na hali za huko sio hali zao. Kuna vitu watu wa huko wanaweza wakafanya au wakafanyiwa, lakini kuna watu hata wakiwa huko hawawezi kufanya hivyo, kwa sababu sio desturi zao, sio hali zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na sisi tukiwa katika Kristo Yesu tunategemea, tumetarajia, tumetengenezwa kurithi baraka zetu kwa Kristo. Haijalishi mahali tulipo, kuna watu wana urithi mwingine, lakini huo ni wa kwao. Popote utakapoenda, popote utakapokuwa, Wakristo wanabaki kuwa Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wanabaki kuwa Wakristo. Nazingatia sana. Ukienda ukikuta mahali wanatumia mbinu zozote kwenye maisha, namna ya kuishi kwao, ukitaka ufe, ukitaka upotee, amua kuacha Ukristo, uanze kutumia hizo mbinu hizo zikuta huko, ndio utakufa. Kama utarudi, utarudi mikono kichwani, vinginevyo hautarudi, kwa sababu Wakristo wana malango yao ya baraka. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wanachotakiwa Wakristo ni kubaki katika asili yao. Wanachotakiwa Wakristo ni kuto kukubaliana na mila na desturi nyingine zisizo za Kristo, kawaida nyingine, mifumo mingine. Ukishaamua kuwa Wakristo, amua kuwa Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta baraka zako kwa Kristo. Dumu kwenye baraka zako kwa Kristo. Jitambue katika baraka zako kwa Kristo, kwa sababu wewe ni uzao wa waliobarikiwa sawa sawa na baraka za Ibrahimu. Wakristo leo shetani ajifanye kana kwamba ana nguvu, ni kawaida. Wakristo wengi wanapenda kutembelea kawaida za watu wengine. Ukishaingia kwenye kawaida ya watu wengine, hiyo kawaida ndo asili yako, kwamba we una kawaida gani, ndo asili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo asili ndo uzao wenu, huo uzao ndo kwenye baraka zenu, ndo kwenye urithi wenu hapo.
Kama hiyo kawaida unayotembea nayo sio kawaida ya watu wa mbinguni, wewe sio uzao wa rohoni, sio uzao wa watu wa mbinguni. Kawaida yako ya kuongea na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ikoje? Baraka ni uzao. Uzao unatambulika kwa kawaida zao na desturi zao. Jamani, Wamasai si mnawajua hata mkiwakutana mjini kulingana na kawaida zao. Wamakonde mnawajua mkiwakutana mjini, wana vidude wanavaa hapa wale wanawake, wanaume wana chanja, wale wa machale wanachanja nyuso zao. Bwana Yesu apewe sifa. Mnawajua. Wagogo mkikutana nao wana kawaida zao za urembo wao, mnawajua. Sijui siku hizi hawaweki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani walikuwa wanaweka hapa kidude, si ndivyo? Mtawajua. Kila watu na kawaida zao, sitaki kuelezea makabila. Kila watu Mungu amewapa kawaida yao, na hizo kawaida ndio zinazotofautisha. Unajua hawa ni kina fulani na hawa ni kina fulani. Kawaida. Ukiwa katika Kristo Yesu lazima utengeneze kawaida itakayokutambulisha mbele za Mungu kwamba wewe ni wa Kristo, na kawaida itakayokutambulisha mbele za shetani kwamba wewe umemkataa. Lazima uwe na kawaida unayotumia. Sasa maisha gani hayo? Kote kote upo. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na ndio maana siku hizi kuna vituo vingi, vituo vingi sana, vituo vingi sana vya nini? Vya maombi na maombezi. Maombi na maombezi ya kiroho. Maombi na maombezi. Kwa nini maombi na maombezi? Kwa nini maombi na maombezi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini maombi na maombezi? Kuna roho gani hapo? Ili watu wasio na kawaida, wasio na kawaida maalumu, yaani kokote wao wanaenda. Wakisikia kwa mchungaji wanaenda, wakisikia kwa ustazi wanaenda, wakisikia kwa mwinjilisti wanaenda, wakisikia kwa katekista wanaenda, wakisikia kwa shehe sharifu wanaenda, wakisikia kwa mganga wanaenda. Hao wanajengewa, wanaitwa vituo huru. Unakuta bango kubwa, vituo huru vya nini? Vya maombi na maombezi, kuwanasa wasio na kawaida. Lakini mtu mwenye kawaida ataenda kwa baba yake wa nini? Wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kwa baba yako wa kiroho, mwambie baba 1 2 3. Baba yako akisema tuombe, mfuatilizie. Fuatilizia akuombee. Mwache akuombee. Ndio Mungu amekupa huyo akuombee hata mwezi. Akiwa anakuombea, msikilize. Akiwa anaamuru toka, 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 unajua huyo ana imani kwamba katika kuomba kwake vinatoka. Amini. Saa ipo Mungu atajibu, utafunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Utafunguka. Kuna siku nimeenda mahali fulani, nimefika, nimekuta mgonjwa mahututi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mgonjwa alishakutana na mtumishi fulani, simtaji. Alimkuta hivyo hivyo mahututi. Akaanza, yani mahututi mpaka umguse ndio utasikia kata kata kata, lakini atikisiki wala afanye nini. Akaanza kumwombea yule mgonjwa, ni kijana wa kiume. Akaamka akamng'ata kidole kata, alafu akarudi. Sasa nyosha tena mkono akate kingine. Sasa mimi sijajua kwamba kama anang'ata. Nikaenda. Nikaenda. Kafika ni kijijini. Najua nyumba za asili, giza giza chumbani, kafunua akasema ndio huyu mgonjwa. Nikawa namtazama na msiro Mtakatifu, kuna nini? Akaja baba wao wa kiroho kwenye imani yao. Yule baba alikuwa na hekima. Akasema na huyu naye ni mtumishi wa Mungu, tuliwaita Nilikuwa nimekutana, akasema tuendelee tu, tuendelee tu. Nikasema asante Yesu hata kwa hekima ya huyu mzee. Sasa kwa sababu yeye ndio baba, ndio mwenye mtoto wake, kwa mimi nikawa naenda kwa break. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaanza, nikamsikia anasema, Baba, naomba sana. Naomba sana, wewe unajua maradhi ya mtoto wako. Mimi sikulazimishi umponye. Mimi sikulazimishi umponye, ila nakuomba tu Baba umponye. Nikaona hapa pazito. Sasa hapa siwezi kuomba. Kwa sababu huyu nimekutana na mwenzangu huyu, yeye anaomba, hana mamlaka ndani. Mimi ufahamu nilio nao katika roho nimepewa mamlaka. Mimi hapa nitaamuru. Yeye nikiamuru ataona nimekufuru. Nikamwacha. Akasema sema maneno yake pale, akasema sema, akasema sema, akamaliza, tukatawanyika. Lakini baadaye alikuja, aliombewa na watumishi wa Mungu, ameoa, amepona na alioa. Lakini sisi siku ile kwa sababu ya hivyo tukamwacha hivyo hivyo, kwa sababu mwenzangu akasema, Baba, mapenzi yako yatimie, mimi sikulazimishi. Nisionekane nina nguvu, nisionekane nina kiburi. Sasa ukiwa na baba wa kiroho kama huyo, achana naye. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Achana naye. Asiyejua kwamba yeye ana mamlaka. Yesu akamwambia Petro, chunga kondoo wangu. Amen. Linda kondoo wangu. Asimame kwa amri ya Petro achunge huyo. Lakini sasa usiwe na wawili. Sawa? Ukishajua kwamba baba yako wa kiroho hajitambui katika mamlaka yake katika ulimwengu wa roho, umeenda kwa baba mwingine, umekuta anajitambua, anakusaidia, hebu chagua. Amen. Chagua. Hivyo vingine sasa, baba wa kiroho yuko Kihonda, baba wa kiroho yuko Tungi, baba wa kiroho yuko kiroho Kiegea, yuko Kiroka, yuko Mwanza, kote yani mimi sichagui sehemu, mimi nakuponya huko kwa huo ushirikina. Huo nini? Ushirikina. Huwa mimi naongea wazi wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Huwa mimi nanyooshaga hivi. Kama Mgolole Mgolole, kama Tungi Tungi, kama mjini kati. Bwana Yesu apewe sifa. Bango linakosoma ndo tunakoelekea. Amen. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Chagua. Amen. Na ukishapata baba wa kiroho, fuata kawaida. Amen. Uwe mtu wa umechagua. Amen. Uwe mtu wa kawaida hiyo. Uwe mtu wa kawaida hiyo. Ndio utakutana na Mungu wa huyo wa baba yako huyo, utakutana na Mungu huyo. Utakutana naye. Ndio utaonekana kwenye kinywa cha baba yako atakapoenda na watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapoenda na watoto wake kwa bwana wenu, utakuta bwana wenu atawajua, atakuona ndani ya kinywa cha baba yako, kwa sababu mnafanana. Haya mambo ya baraka za uzao, haya malango za baraka, mambo ya baraka za uzao, lazima ya malango mambo yajifungamanishe katika huo mlango unaobariki. Yesu akasema mwana mpotevu asingerudi, angebaki kuwa tupu, asingepata nguo nzuri, nguo nzuri mpaka arudi wapi? Nyumbani, akakae kwenye utaratibu, akatambue kwamba yeye ni mtoto, akae chini ya baba yake, amwambie baba, nisamehe, nisaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo baba aseme kwamba mchukueni vazi zuri, mpeni pete, mpeni viatu, chinjeni ndama mnono, tule tufurahi. Amen. Mpaka baba Atoe maelekezo, ni sharti mtoto arudi nyumbani, awe malangoni kwa baba yake, arudi kifuani. Amen. Haleluya. Lazima uchague kwamba wewe ni wa uzao gani. Wakristo ni uzao wa Kristo. Amen. Wakristo tumepewa kurithi baraka sawa sawa na ahadi ambazo Mungu amemwahidi Ibrahimu. Hata kama kuna vitu havionekani leo katika mwili, lakini hiyo kwa kuwa ndo asili yako, ukiwa katika Kristo, hiyo ndo asili yako, lazima ufikie hapo. Yale yote ambayo Mungu ameyafunua kwetu katika Kristo Yesu, hata kama hivi tunavyoongea kuna mambo hayajadhihirika bado, lakini kwa kuwa huyo Mungu unayemwabudu, huyo Mungu unayemwamini ndio Mungu aliyefunua hayo katika Kristo Yesu, hayo ni haki yako. Endelea kung'ang'ania hapo. Endelea kung'ang'ania kwa huyo Kristo. Endelea kumwambia Bwana, umesema neno lako ni kweli na amina. Ukisema umesema, hili jambo ni ahadi zako, hili jambo ni agano lako, hili neno nalolitaka kwako ni mapenzi yako. Nani wa kuyaondoa mapenzi yako? Nani? Bado nakuamini. Kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tengeneza kawaida itakayo kutambulisha kwamba wewe ni uzao gani, ili upate baraka za uzao. Amen. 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 Tengeneza kawaida. Tengeneza desturi za watu wa rohoni. Tengeneza tabia za watu wa rohoni. Tengeneza maisha ya watu wa rohoni. Tengeneza. Tengeneza. Haleluya. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie uchukue hatua. Inawezekana ulikuwa huwezi kuomba kabisa, au umeacha kuomba kabisa, au huna shauku ya kuomba kabisa. Roho ya neema na kuomba ingie ndani yako, uwe mtu anayeomba, anayemhusisha Mungu shida zake, hoja zake, anayempinga shetani. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Inawezekana kuna vita inakuzuilia kupenya katika baraka za rohoni. Upenye kwa jina la Yesu. Upate mlango, upate mafunuo, upate ujasiri mpya. Upate ujasiri. Uoga, uoga. Hauwezi kusimama peke yako kuomba hata chumbani kwako. Kawaida za ulimwengu wa roho giza zinakwambia umefunga milango na madirisha, zinakwambia shetani yupo, ukiomba atakutokea. Kuna majini hapa, ukiomba watakuja. Jifunike shuka ulale. Unaogopa kuomba. Hauombi. Umefungwa, unaweza kuongea habari zingine, unaweza kuimba nyimbo za kidunia, hauwezi kuomba. Kuomba, ukitaka kuomba sauti haitoki. Unazuiliwa usiwe na kawaida ya watu wa uzao wa roho, ili usipokee urithi katika roho. Tangu uokoke haupigi hatua. Nyumbani kwako hakuna dalili kama umeokoka, zaidi ya kukuona unaenda ibadani tu. Haujawahi kuomba mwenyewe, haujawahi kusimama usiku mmoja upaze sauti useme Yesu ni Bwana, usifu. Haujawahi. Kupo kimya kama kulivyo kimya mwanzo. Anga limezuiliwa. Adui yuko kazini, anakataa kutoa, anakukataza, anakataza kawaida ya kale isitoke, kubaki hivyo hivyo. Tangu makelele ya mdundiko ya mdogo wako au mtoto wako ya mwaka 2020 kabla hujaokoka, hayo makelele bado yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bado yapo kwenye anga lenu, kwa sababu haujaingiza kelele za sifa kwa Mungu. Tangu makelele ya mwaka 2018 wakati wa msiba wa bibi yako, makelele ya vilio bado yapo kwenye anga lako, kwa sababu haujapeleka kelele za sifa.
Kelele bado zinatanda. Kuna vitu havijanuka, havijaanuliwa kwenye anga lako, havijatoka kwa sababu hakuna jipya liloingia. Unakatazwa, hauombi. Ndiyo, kuna matukio yanabaki katika anga, kuna roho zinabaki. Ukiwa mtu wa roho nyumbani kwenu, ukitokea msiba lazima uje ugeuke, upate muda uombe, utangue, utangaze anga habari nyingine, uliondoe vilio ambavyo alilia hapo watu. Kama uombi, vilio ndio vinabaki kwenye anga hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Vilio vinabaki. Kuna mdundiko ulipigwa unabaki. Kuna ibada zilifanyika kwa mizimu, wewe umeokoka, haujawahi kusimama uombe kwenye anga lenu hapo, kwenye anga lako kuna tukio lilifanyika, ibada haikuwa kwa Mungu, watu waliokuwa hapo hawajamjua Mungu, wametoa ibada zao kwa miungu yao. Anga limepokea, linazo hizo kumbukumbu, limeandika, na hujatangua, hauombi na hauzuili, na unazuiliwa, hauneni, hauombi nyumbani kwenu, hauombi kwa sauti, haujawahi kuomba kwa sauti,
Muamini Yesu. Amen. Ikiwa kuna kazi yoyote, kuna vifungo, kuna vita yoyote ambayo unapitia, hiyo vita ni asili, ni kawaida ya dunia, ni asili. Inajitangaza kwamba huo ni urithi wenu. Unajua kuna magonjwa ya kurithi na magonjwa nayo yanajitangaza kwamba inaweza ikawa urithi wa mtu. Kuna roho mbaya, Lameki alirithi roho ya mauaji, ya uaji kwa babu yake Kaini, akarithi, ikawa ndani yake muuaji, akajisukia tu hana suluhu, mtu akimchokoza yeye anaua, ndio urithi wake. Kwa urithi sio mali na fedha tu. Tumezungumza sana kuhusu urithi wa mwili na urithi wa roho. Urithi wa roho unaweza kutoka kwa Kristo kama Wakristo wanavyorithi kwa Ibrahimu na Isaka na Kristo. Lakini urithi wa roho giza unaweza kutoka kwa wahenga, upande wa mizimu na kila aina ya udhaifu wote unaotambulisha ufalme wa giza. Sisi ni Wakristo, tuko mahali hapa leo kukataa vinasaba vyovyote vya urithi wa roho kutoka kwenye uzao wa roho nje ya Kristo Yesu. Urithi wa mwili kutoka kwenye uzao wa roho nje ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kokote ambako tumetajwa tubarikiwe kinyume cha baraka za Kristo Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Kokote chochote kilichotajwa kiwe urithi wetu kinyume cha urithi uliotokana na Kristo Yesu kwenye maisha yetu, leo tuko mahali hapa kukataa. Magonjwa sio urithi wetu. Mahangaiko na mateso sio baraka zetu. Hatujabarikiwa kuhangaika, hatujabarikiwa mateso, hatujabarikiwa udhaifu, hatujabarikiwa, sio urithi wetu. Hivyo vyote vikionekana, wala aibu wala fedhea, vikionekana ni uongo na hila za adui. Na kwa kuwa ni uongo, uongo unapingwa. Amen. Uongo unapingwa. Hauwezi ukaitwa Ana wakati unajifahamu kabisa kwamba wewe ni Lucy na ukaitika. Unakataa, unasema mimi sio Ana. Na ukikataa kwamba mimi sio Ana, watakwambia we nani? Utasema mimi ni Joyce. Itabidi wakuite Joyce. Uongo unapingwa. Chochote ambacho sio urithi wako, sio urithi wa uzao wa Kristo, sio urithi wa uzao wa Ibrahimu, sio urithi wa uzao wa Isaka, sio urithi wa wana wa Mungu kwenye maisha yako, unakataliwa na unaondoka. Amua tu, chagua tu kuukataa. Chagua tu kufanyaje? Kuukataa.
Bwana Yesu apewe sifa. Chagua tu kuukataa. Tafakari jambo gani ambalo linapenya penya, unalisikia sikia, linapita pita kwenye maisha yako. Utashughulika nalo kulikataa kwa imani katika jina la Yesu. Tatizo lolote, matatizo sio urithi wa Wakristo. Vita yoyote, mambo yoyote ambayo yanazunguka ndani yako, kwenye nyumba yako, kwenye eneo lote la maisha yako, kwenye imani yako, amua kuyakataa wewe kwa imani. Amua kuyakataa, uambie mimi sio uzao wa hao wanaoteseka katika jambo moja mbili tatu. Mimi sio uzao wa hao wa kudhalilika na kupata aibu. Maisha haya kuanzia leo nayakataa. Amua kukataa kwa imani. Neema ya Kristo ipo kukusaidia kuyatimiza hayo, kuyadhihirisha hayo, kuyaondoa hayo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nataka tusafiri pamoja katika Roho Mtakatifu. Nataka twende tukatazame mambo ambayo unashughulikia leo. Tuna muda mchache sana wa kuomba. Tuna muda mchache sana wa kuomba. Na bado sijajua kama nitakuja tena huko nitapata kibali kukuwekea mkono au nitasimama hapa hapa. Naomba ushirikiane na Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yangu. Na Mungu ni mwaminifu, unapokea. Iwe nimekuja kwako au sijaja, unaweza ukapokea. Vyovyote vile unaweza ukapokea. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Atoavyo Roho Mtakatifu si kama mimi nitoavyo. Atoavyo Roho Mtakatifu si kama binadamu atoavyo. Ila katika Roho Mtakatifu naweza nikatoa kitu ambacho kikakusaidia kwenye maisha yako kuanzia sasa. Fungua moyo wako upokee. Asante Roho wa Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Tumia fursa hii ujue kwamba unashughulikia jambo gani ndani yako. Ibrahimu ni uzao wa Isaka, ni uzao wa Kristo, na mimi ni wa Kristo. Na kama ni wa Kristo, baraka zote ambazo Mungu amembariki Ibrahimu na Isaka na watakatifu wake na wote walio katika mnyororo wa damu ya Yesu, hizo baraka ni haki yangu na ndio urithi wangu na ndio kawaida yangu na ndio utambulisho wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba mbinguni, napokubali kutambuliwa katika baraka za Kristo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa moyo wa ujasiri na kwa imani, nakataa kutambulika katika baraka za uzao za ufalme wa giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mimi na wana wangu na afya yangu na afya ya wana wangu na ndoa yangu na elimu yangu na kazi yangu na biashara yangu na mali zangu na chochote kilicho changu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakubali kutajwa katika kawaida za uzao waliobarikiwa na Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mimi na kila nilicho nacho kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, yaani wana wangu, binti zangu, mali zangu, afya ya mwili wangu, elimu yangu, elimu za wana wangu, ndoa yangu, ndoa za binti zangu na kila kilicho changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kutambuliwa katika uzao wa baraka za adui, za ibilisi, katika uzao wa ufalme wa giza, katika jina la Yesu. Nakataa kutajwa au kuonekana kwa dalili yoyote ya baraka za uzao wa ibilisi juu yangu na ndani yangu. Nakataa kuonekana, kuonekana, kuonekana ambayo ni utambulisho wa uzao wa giza. Nakataa kwa jina la Yesu, Nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na jina lao juu yangu nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kutajwa tena kwa majina yao kwa jina la Yesu. Nakataa kuitwa tena kwa majina yao. Nakataa uzao wangu kutajwa tena kwa majina yao. Nakataa, nakataa biashara yangu, kazi yangu, imani yangu, afya ya mwili wangu kutajwa tena kwa majina yao. Nakataa majina yao, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa matamshi yao, nakataa maneno yao, nakataa, nakataa rehema zao, nakataa rehema zao, nakataa fadhili zao, nakataa, nakataa utambulisho wao, nakataa kawaida zao, nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa na nembo zao, na nembo zao, na chapa zao, na chapa zao, utambulisho wao juu yangu, juu ya mwenzi wangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya mshahara wangu, juu ya imani yangu. Nakataa na nembo zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kutajwa tena. Kataa kutajwa tena, sema nakataa kutajwa tena katika hiyo hali ambayo ilikupata jana, ilikupata leo asubuhi, ilimpata mtoto wako. Sema sitatajwa tena, au mtoto wako au mume wako atatajwa tena katika hiyo neno ambalo ametajwa, yule mlevi, yule mwizi, yule mgonjwa, yule anayeugua wiki nzima, mwezi nzima, yule asiyefanikiwa, yule anayefilisika kila wakati, yule masikini, yule kila walivyotaja katika ulimwengu wa roho. Kataa hiyo nembo, yule aliyeachwa, yule asiyeoa, yule asiyepata watoto. Kataa kila utambulisho wao kwa jina la Yesu. Kataa, kataa utambulisho wao. Sio baraka zenu, sio baraka zako, sio baraka zako. Wale wenye matatizo ya viuno, wale wenye matatizo ya migongo, wale wenye matatizo ya mifupa, wale wenye matatizo ya moyo, familia yao wote wale wanaumwa moyo, wale wasiofanikiwa, wale wakianzisha biashara inakufa. Yule mwenye tatizo la ulevi, yule hawezi kuacha ulevi, yule hawezi kufanikiwa, yule hawezi kuwa huru, yule mwenye tatizo la damu, yule mwenye tatizo, kuna mambo yalishatajwa, yule asiyeishi na mwanamke, yule asiyeolewa, wale huwa hawaolewi, wale huwa hawaoi, wale hawabarikiwi. Kataa, kataa majina yao, kataa baraka zao, kataa kwa jina la Yesu, kataa utambulisho wao, kataa kwa damu ya Yesu, kataa usitajwe tena. Kataa, huu ni mwezi wa mwisho, huu ni mwezi wa mwisho kwako, huu ni mwezi wa mwisho kwako, huu ni mwezi wa mwisho kwako wa kwenda kwenye maisha mengine. Natangaza kwa jina la Yesu, mwezi wa mwisho unatengenezwa leo kwenye maisha yako. Mwezi wa mwisho unatengenezwa leo kwenye maisha yako. Unatoka mahali hapo, kataa kutajwa tena kwenye huo uzao. Kataa kwa jina la Yesu. Na nena katika roho na ndivyo ilivyo. Mahali hapo hautakaa tena. Mahali hapo kwenye lindi la mauti hautabaki tena. Hiyo hali haitaonekana nyumbani kwenu. Hiyo hali haitaonekana kwa watoto wako. Hiyo hali haitaonekana kwenye tumbo lako. Yule anayejifunguaga kwa matatizo, yule Mwambie hamtaonekana tena kwenye nyumba yangu. Mwambie hamtaonekana tena. Waambie kwa damu ya Yesu. Waambie na wakataa leo. Hamtaonekana tena kwenye huduma yangu. Hamtaonekana tena kwa watoto wangu. Hamtaonekana tena kwenye uzao wangu. Na wakataa kwa sababu sio asili yetu, sio urithi wetu, sio urithi wangu, sio baraka zangu, sio baraka zangu kwa jina la Yesu. Endelea kuorodhesha mambo yako na kukataa. Omba, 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 kataa. Kataa, kataa mtaji usiokuwa, kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa. Sio asili ya uzao wa roho hiyo. Kataa. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa. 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 Kataa kwa damu ya Yesu, kataa. Kataa, kataa kila vita, kataa. Kataa. Sio asili yako. Hawawezi kukaa. Sio asili yako, sio utambulisho wako, sio nembo yako. Hiyo ni nembo yao. Nembo yako ni msalaba wa Kristo. Paulo akasema, kuanzia sasa mtu asinitabishe, nachukua katika mwili wangu chapa yake Kristo. Mambo yoyote ambayo sio chapa ya Kristo kwenye maisha yako, kwa damu ya Yesu yakataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni uzao wa Roho, natokea katika ulimwengu wa roho, maana nikiisha kusulubiwa pamoja na Kristo na kufa pamoja na Kristo, zaidi ya yote nimefufuka katika Kristo, naishi katika Kristo. Uhai nilio nao sasa ninao katika imani kwa Kristo, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa mambo yoyote, nguvu zozote zinazotokana ufalme wa giza zisinijue, zisinitambue, zisinifuatilie, zisinitabishe, wala mimi, wala uzao wangu, wala kazi yangu, wala mali yangu, wala afya ya mwili wangu, wala afya ya uzao wangu. Mambo ya giza yasinitabishe, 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 kwa maana mimi nimeokolewa, mimi nimetakaswa, mimi nimehesabiwa haki, na kwa imani katika jina la Yesu nimekataa chapa zao, chapa za magonjwa, chapa za mauti, chapa za kushindwa, chapa za umaskini, nimezikataa kwa jina la Yesu. Na katika mwili wangu nimechukua chapa yake Kristo kwa jina la Yesu. Katika mwili wangu nimechukua chapa ya msalaba wa Kristo Yesu katika jina la Yesu. Katika mwili wa uzao wangu, wana wangu na binti zangu, nimechukua chapa ya msalaba wa Kristo Yesu, chapa ya wokovu katika jina la Yesu. Na katika mwili wa biashara yangu nimechukua chapa ya msalaba, chapa ya wokovu katika Kristo Yesu. Katika mwili wa ndoa yangu nimechukua chapa ya wokovu katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika mwili wa mambo ya mali zangu nimechukua chapa ya wokovu katika Kristo Yesu. Katika mwili wa malango ya baraka zangu nimechukua chapa ya wokovu katika Kristo Yesu. Nimechukua chapa ya wokovu Katika Kristo Yesu. Chapa ya wokovu, chapa ya wokovu, chapa ya wokovu. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi nimeokolewa na kila kilicho nacho, na kila kilicho nacho kimeokolewa na kutakaswa na kuhesabiwa haki, kwa sababu chapa inayotambulisha ni chapa ya wokovu katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nimechukua chapa ya wokovu katika Kristo Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, mambo ya mauti sio asili yangu, mambo ya giza sio utambulisho wangu, sio utambulisho wangu, sio utambulisho wangu. Vita yoyote kutoka kwa mizimu, kutoka kwa uchawi, kutoka kwa uganga, kutoka kwa uwanga, kutoka kwa asili, upande wa baba na upande wa mama, sio utambulisho wangu. Maana utambulisho wangu ni chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu. Yeyote atakaye nitafuta katika roho atanikuta, ataniona, atanisikia katika chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu. Majeshi yote ya uadui juu yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya wana wangu, juu ya binti zangu, juu ya afya yangu, sasa nakutanisha na chapa ya wokovu wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu. Maana ndiyo asili yangu na ndiyo urithi wangu na ndiyo uzao wangu na ndimo zilimo baraka zangu. Kwa jina la Yesu ni chapa ya msalaba wa Yesu. Utambulisho wangu, utambulisho wa wana wangu ni chapa ya msalaba wa Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mimi na mambo yangu yote ni chapa ya msalaba wa Yesu. Hiyo ndio kawaida yangu, ndio asili. Omba, toa sauti, omba. Nani kakwambia ulegeze sauti? Omba, tuko rohoni. Itia chapa mpaka igonge chapa ikutambulishe kuanzia leo, utokee katika watu waliokombolewa, watu waliotakaswa. Kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa uonekane pamoja na Kristo katika chapa, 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 chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya wokovu, chapa, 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 chapa ya msalaba wa Yesu. Uhai ulio nao sasa unao katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu. Itia chapa, itia chapa kwa uzao wako, itia chapa ya msalaba wa Yesu kwenye afya yako, itia chapa kwenye biashara yako, itia chapa kwenye imani yako, kwa watoto wako, itia chapa kwa mke wako, kwa mume wako, itia chapa, itia chapa ya msalaba wa Yesu, itia chapa, itia chapa, itia chapa ya msalaba wa Yesu Kristo. Chapa ikutambulishe, chapa itambulishe malango mapya ya baraka zako. Chapa ya Kristo itambulishe baraka za Roho. Chapa ya Kristo itambulishe baraka za uzao wa Roho. Chapa, chapa, chapa ya msalaba wa Yesu. Chapa ikutambulishe. Itia chapa, itia chapa, itia chapa, itia chapa, itia chapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chapa ya msalaba wa Kristo Yesu itambulishe biashara yako, itambulishe afya yako, itambulishe uzao wako, itambulishe watoto wako, itambulishe nyumba yako, itambulishe ndoa yako, itambulishe afya ya watoto wako, itambulishe afya ya malango ya nyumba yako. Chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu, chapa ya msalaba wa Yesu. Itia.
Kerebosaka, Ramosaka, Rabasa, Kerebosaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Toka maisha. Toka. Toka maisha.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu. Kwa sababu hiyo ni dhahiri katika uzao wa wana wa Mungu, natokea katika uzao wa kikuhani, natokea katika uzao wa kifalme, natokea katika uzao wa watu wa miliki ya Mungu. Kawaida yangu ni kawaida ya watu wa miliki ya Mungu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naitangaza damu ya Yesu kuwa wakfu, kuwa wakfu ya kunisimika katika malango ya uzao wa Roho ndani yake Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natangaza mambo yote katika ulimwengu wa roho kubadilika kwa jina la Yesu. Yale yaliyokuwa yakiendeshwa kwa kufuata amri za ulimwengu wa roho giza, nakomesha huo utumishi wao kwa jina la Yesu, na mambo yote yaliyokuwa yakiendeshwa juu yangu kwa maagizo ya ulimwengu wa roho giza, mambo yote yaliyokuwa yakiendeshwa kwenye uzao wangu kwa maagizo katika ulimwengu wa roho giza, na yakomesha na yapindua kwa damu ya Yesu, na yapindua kwa jina la Yesu. Mambo yote yaliyokuwa yanaendeshwa kwa maagizo ya ufalme wa giza, na yakataa, na yapindua, na yabatilisha kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya. Maana kwa damu ya Yesu nimehamishwa na kuingiza katika malango ya uzao wa Roho ndani yake Kristo Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natangaza mabadiliko katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, mabadiliko ya kiutumishi. Chochote kilichokuwa kinatumikia ulimwengu wa roho giza juu yangu, ndani yangu, kwa mwenzi wangu wa ndoa, kwa watoto wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwa mienendo yake, kwa tabia zake, kwa mahusiano yake, kwa utumishi wake, kwa maagizo yao, kwa jina la Yesu natangua huo utumishi na uondosha huo utumishi na ubatilisha huo utumishi na uharibu huo utumishi katika ulimwengu wa roho giza juu yangu, juu ya mwenzi wangu, juu ya elimu yangu, juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya imani yangu, juu ya utumishi wangu kwa Kristo. Napindua na haribu huo utumishi na mambo yake na majukumu yake na wajibu wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Napindua katika ulimwengu wa roho chochote kilichokuwa kinaenenda kwa kutumikia ufalme wa giza, kuanzia sasa kienende kwa kutumikia ufalme wa nuru, mahali ambapo napatikana katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo nimebarikiwa.